Basi asante wa baba wa kivita, asante wanaukuu wa Mwafrika, wana IBM Channel na MBM Channel, wale wote basi ambao mmeendelea kutufuatilia katika chambuzi zetu mbalimbali, siasa, uchumi na mambo kadha wa kadha, kwa sababu dunia siku zote huwa haichoki ama haiachi kutushangaza. Lakini pia kubwa kuliko basi tuwatakie pole wale wote ambao wamekumbwa na msiba huko nchini Uturuki pamoja na Syria kutokana na tetemeko kubwa la ardhi. Hiyo ni nature. Nature ina tabia ya kubalance mambo na nature hauwezi kuilaumu, isipokuwa tunasema kwamba tuwape pole wale wote ambao wamekumbwa na msiba mzito, ambao mpaka sasa taarifa ambazo zipo ni kwamba watu zaidi ya 1000 wamepoteza maisha ndani ya usiku mmoja. Wasema tukio hili la tetemeko kubwa kuwahi kutokea kukumba maeneo ya Syria na Uturuki kwa mara ya kwanza, tukio hili lilitokea miaka 1930 na kitu huko nyuma. Hata hivyo ni wazi kwamba hiyo ni nature, kwa hatuwezi kuingilia nature, tunamwachia mwenye enzi ama mwenye vyote ama munuhungu ama umnuhungu, tunamwachia yeye. Hata hivyo kikubwa kuliko ni wazi kwamba Zelensky, rais huyu wa Ukraine aliyeingia madarakani mwaka 2018 19, ambapo hapo awali alikuwa ni komedi ama mchekeshaji, amekiri mwenyewe ya kwamba mambo ni magumu huko Bakhmut. Amekiri mwenyewe kwamba Bakhmut kadri siku zinavyozidi kwenda hali inazidi kuwa ngumu zaidi. Maanake ni kwamba adui ambaye alipuuzwa mwanzo, adui ambaye alizalaulika mwanzo, sasa adui amepata nguvu, adui ameamka, adui yuko vizuri vibaya mno. Basi vikosi vya Zelensky vimezidiwa, na ndani ya siku tatu kutoka tarehe 4 mpaka tarehe 3 mpaka tarehe 6 kuelekea tarehe 7, tarehe 9, tarehe 10, manake ni kwamba watu zaidi au wanajeshi zaidi ya 1000 huko nchini katika jimbo la Bakhmut basi wameripotiwa kupoteza maisha katika jimbo ambalo tumeshuhudia umwagaji damu mkubwa zaidi, basi ni katika jimbo la Bakhmut. Na niliwaambia kwamba mwanzo wa Bakhmut ni sehemu ya mjini, Bakhmut ni sehemu ya mjini. Sasa hivi vita ambavyo vinaenda Bakhmut ni nyumba kwa nyumba, ni mlango kwa mlango, ni msako wa nyani, basi ngedere ya poni, ndicho ambacho kinaenda huko Bakhmut, nyumba kwa nyumba, mlango kwa mlango, na kwamba hali ni ngumu. Basi kuna umwagaji damu mkubwa sana, kuna umwagaji damu mkubwa sana huko Bakhmut. Na taarifa ambazo zimetoka huko ni kwamba tunapozungumzia ndani ya wiki moja ijayo ama siku 7 kwenda siku 8 zijazo, tutakuwa tunazungumza mengine, na hiyo ndio ngome pekee ambayo Zelensky amebakiwa nayo, kwa sababu ukiangalia ni wazi kwamba vijiji vyote vya upande wa Bakhmut vimekwisha chukuliwa. Njia muhimu zote za Bakhmut ziko chini ya kikosi ama kikundi binafsi cha Wagner, kikundi ambacho kilianzishwa mwaka 2014, kikundi ambacho kipo ulimwenguni kote. Wagner ni kikundi ambacho kinamilikiwa na mpishi wa zamani wa Vladimir Putin na mfanyabiashara maarufu sana nchini Urusi, sio mwingine anayefahamika kama Prigozhin, ambaye kwa asili yeye ni Myahudi. Basi Myahudi huyu ndo anayemiliki, ndo bosi wa kikundi cha Wagner, kipo chini ya Prigozhin, ambaye kinafanya kazi kubwa sana huko nchini Ukraine, na kikundi hiki ndo kilifanya kazi kubwa sana ya kuchukua Crimea mwaka 2014, na kikundi hiki ndo kinachomlinda rais wa Venezuela, na kikundi hiki ndo kikundi ambacho kimefanya kazi kubwa sana huko nchini Syria. Kikundi hiki kimefanya kazi kubwa sana maeneo tofauti tofauti duniani ikiwemo Afrika huko. Kwa hiyo huko Bakhmut huko hali ni ngumu, kwa sababu wazungu wao wenyewe mwanzoni kabisa walishindwa kukubaliana kwamba Hakuna kitu cha msingi katika maisha ya binadamu kama swala zima la amani. Lakini wakaamini ya kwamba dawa ya moto basi na iwe moto. Ndivyo walivyokubaliana. Tulishuhudia juhudi mbalimbali zikifanyika mwanzoni kabisa aliyekuwa waziri mkuu wa taifa la Israel, taifa la Mungu, taifa teule kama wengi mnavyosema nyie Wakristo wenzangu, ni kwamba Naftali Bennett alikuwa ni kiongozi wa kwanza, rais wa kwanza kabisa duniani kukwea pipa na kwenda Moscow kuzungumza na Vladimir Putin namna gani ya kuweza kusitisha mapigano kati ya Urusi na Ukraine pasina kumfikiria ama kumuanza Marekani, ama Marekani huyu ambaye yeye kama yeye alikuwa hataki mazungumzo. Naftali Bennett alikuwa wa kwanza. Kumbe kipindi Naftali Bennett anakwenda kuongea na Vladimir Putin kuhusu swala zima la amani, yani kumbe ndivyo kama nilivyo nasema mwanzo, kumbe ni wazi kwamba usitafute amani wakati wa vita na usitafute vita wakati kuna amani. Naftali Bennett alikwenda moja kwa moja mpaka Moscow. Amekwenda kuonana hana kwa hana na jasusi wa zamani wa KGB, sasa hivi FSB, Vladimir Putin, kuongea naye namna gani ya kusitisha vita. Marekani akagoma, akasema kwamba acha kwanza, acha kwanza. Yaani Bennett mwenyewe pia, waziri mkuu wa Israeli, naye akaambiwa acha mazungumzo, wachana na mambo ya mazungumzo, wachana na mambo ya kuomba si amani, hakuna cha amani hapa, wacha tumnyooshe, wacha tumnyooshe huyu Vladimir Putin, wacha tumnyooshe. Marekani akiamini ya kwamba Vladimir Putin ni mwepesi, akiamini ya kwamba Urusi ni nyepesi, akiamini ya kwamba kwa kufanya hivyo akaa kumbe ameshajiandaa, ameshaandaa mikakati, mipango adimu namna gani ya kumshughulikia Urusi. Yaani kumbe Marekani anamwambia Bennett, waziri mkuu wa Israeli, kwamba acha mazungumzo, mwache Urusi tumnyooshe. Kumbe Marekani na Umoja wa Ulaya, Umoja wa Manyang'au wameshakaa chini, wameshazungumza na namna gani ya kumwadhibu Urusi, wakiamini kwamba vikwazo vyao vitaathiri, vitaharibu uchumi wa Urusi na Urusi itaanguka, watu wataandamana, watampinga Putin, Putin ataondoka madarakani. Kumbe sivyo. Umzaniaye wanasema Waswahili siye, umzaniaye si yeye. Na nimekuwa nikiwaambia kwamba siku zote ile kauli ya kwamba adui yako muombee njaa, kama adui yako pia sio mvivu, anapambana, itakuwaje? Kwa sababu riziki ni inatafutwa, riziki inatafutwa na mtu yoyote yule mwenye kutafuta anapata, awe ni mbaya awe ni mzuri. Sasa ile kauli ya kwamba ndio maana unashangaa maadui zetu ambao tunawaombea njaa wanafanikiwa. Unashangaa maadui zetu ambao tunawachukia wanafanikiwa, kwa sababu Putin yeye ni mtu ambaye anamfahamu Marekani, lakini huenda Joe Biden amfahamu Putin, ama huenda alishauriwa vibaya kwa kuaminishwa kwamba wakimwekea vikwazo, wakimpiga pini, wakishika mali zake zote watamuweza. Sasa Prigozhin, mfanyabiashara huyu, rafiki kindakindaki wa Vladimir Putin, mtata aliyeshindikana, mwasisi na mmiliki wa kundi la Wagner. Wagner wanaopiga mwingi mno huko Bakhmut. Wagner wanaopiga mwingi mno huko Bakhmut kiasi kwamba mpaka Marekani amevurugwa. Wamepeleka Hamas wapi? Peleka mitambo tofauti wapi? Sasa hivi wanapeleka mtambo mwingine wa ulinzi wenye uwezo wa kutuma makombora umbali wa kilomita 150. Lakini je, wataweza?
Si utaishia tu kuwa raia? Bakhmut hali mbaya. Bakhmut damu inamwagika. Bakhmut ni shika pata shika. Bakhmut vikosi vya Ukraine vimezidiwa, vimezidiwa, na wasipokuwa makini, yani hawatoboi kabisa, hawatoboi. Wanasema Waswahili ya kwamba mdharau mwiba siku zote huota tende. Ndivyo jinsi ilivyo. Mdharau mwiba siku zote huota tende. Mdharau mwiba huota tende. Ndicho ambacho kinamkuta Urusi, kinamkuta Ukraine, kinamkuta na Marekani, kimewakuta na Umoja wa Ulaya. Wanahangaika, lakini wameshachelewa sababu muda hauko upande wao, na Urusi hawezi kushindwa vita kirahisi hivi kama vile wao wanavyofikiria, ni ngumu. Unapanga, Urusi ashapanga. Utamwambia nini? Utamwambia nini? Unamwazia, unawaza kuhusu Urusi, kumbe yeye ashawaza kuhusu yeye siku 6 zilizopita. Utamwambia nini Urusi? Mambo ni magumu, na mambo yataendelea kuwa magumu kwa sababu mwezi wa 3, mwezi wa 4 vile vile Erdogan akajaribu kuwa msuluhishi wa mgogoro wa Urusi na Ukraine, lakini Marekani akasema wacheni, mpaka wakaanza kuwa wajumbe, wakaanza kuwa wasuluhishi. Kama inafika hatua mnawekea sumu wasuluhishi, mnawekea sumu wajumbe wa amani, nini mnategemea nini? Ndio maana amesema Naftali aliyekuwa waziri mkuu wa Israeli, ambaye alidumu kwa kipindi cha mwaka mmoja tu hapo Israeli, Naftali amesema kwamba Marekani alikuwa hataki mazungumzo. Umoja wa Ulaya walikuwa wataki mazungumzo, waliamini ya kwamba wanamuweza Urusi. Sasa hivi hali ikoje? Sasa hivi hali ikoje? Sasa hivi hali ni mbaya, damu kumwagika. Ukraine wameingia mtaani kutafuta vijana wenye miaka 14 15 ndio waende vitani. Vita visikie tu kwa jirani yako. Vita visikie tu kwa jirani yako. Usiombe vita vikawa nyumbani kwako, usiombe, usiombe. Sasa kwa sasa hivi ni kwamba bado uko nchini Bakhmut, bado hali ni mbaya na hakuna kauli yoyote kutoka kwa Zelensky ambayo inawataka wanajeshi wake waondoke, waiachie Bakhmut, isipokuwa Zelensky ameamua kuwatoa kafara wanajeshi wake ambao tactically, strategically wamezidiwa na vikosi vya Wagner hapo Bakhmut. Wanajeshi wanasubiri tamko kwamba ondokeni, lakini Zelensky amekaa kimya, makamando amekaa kimya, wanajeshi wanakufa, wanauawa, wanajeshi wanasubiri tamko waambiwe waondoke kule, wamezidiwa. Zelensky yupo kimya. Zelensky yupo kimya. Zelensky yupo kimya. Ameitoa kafara Ukraine, amewatoa kafara wananchi wake, amewatoa kafara wanajeshi wake. Wanajeshi wanasubiri tamko. Asante sana. Basi wanakulungwa, tunaweza tukaishia hapo. Ni taarifa chache tu kuhusu kile ambacho kinaendelea huko nchini Ukraine. Na mimi niwaalike wote kwenye group la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Niwaalike wote kwenye grupu la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia, tukapate taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ya kuungaunga, tuishi maisha halisi zaidi. Utapiga namba 0762 1550 25. Utapiga namba 0762 1550 25 kwa ili kujiunga na grupu la Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia. Asanteni sana Wakulungwa.